Ni mradi wa madawati uliogharimu zaidi ya milioni 50 hadi kukamilika, wanufaika wa mradi huo wakiwa ni vijana wa kata ya Sinoni wilayani Arusha, ambapo awali vijana hao inaelezwa walianza kujitolea kukarabati madawati ya shule mbalimbali bila malipo, wakidai wanatanguliza moyo wa uzalendo, na hatimaye wamefikia hatua ya kupata fursa ya ajira mara baada ya halmashauri ya jiji la Arusha kuwapa tenda ya utengenezaji wa madawati, ikiwa ni sehemu ya kuzalisha ajira na kumaliza changamoto ya ukosefu wa madawati mashuleni. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Regina Baltazari.
Jina langu naitwa Salimu Musa Bakari, ni mwenyekiti wa Umoja wa Mafundi kata ya Sinoni. Kupitia Umoja wa Vijana kata ya Sinoni tulibuni, tukasema kupitia jumuiya hii tunaweza tukafanya jambo ambalo linaweza likawa endelevu na wengine wakaliiga kama mfano. Mwenyekiti wetu wa kata akachukua maono hayo na sisi kama vijana tukasapoti. Tukaamua kujitolea ukarabati madawati ya shule za msingi na sekondari kata ya Sinoni. Tulianza shule ya msingi Ukombozi, tukakarabati madawati karibu 127. Tukaenda shule ya sekondari Sinoni karibu 130, tukaenda shule ya msingi Engo karibu 97 na viti vyake, tukaja tukamalizia sekondari ya Sinoni kwa kujitolea bure bila malipo yote. Baada ya hapo mkurugenzi akavutiwa na hizo taarifa akatupatia kazi hii ya madawati 800. Binafsi kama mwenyekiti kupitia Umoja wa Vijana kata ya Sinoni nimshukuru sana mkurugenzi kwa kuona kundi hili ambalo binafsi sio rahisi sana kupewa kazi kubwa kama hii. Ni kundi la vijana wa kikawaida kabisa, tulichonacho ni utaalamu tu. Lakini leo hii tunaenda kutengeneza maisha ambayo wengine inaweza ikawa chachu na wao wakafanikiwa kama tunavyofanikiwa sisi. Lakini pili nimshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais fedha hizi yeye ndo anazitafuta. Akishazitafuta anazileta kwenye local government. Wasimamizi aliowachagua ndio wanaofikisha kwetu sisi kuna kuonyesha kwamba tunafanya nini ili rais naye tumsupport. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kwa sababu bila wewe leo hii vijana sisi tusingekujumuika hapa na kupata hiki tunachokipata hapa. Asante sana.
Kwa namna gani umeweza kunufaika sana programu hii? Mambo gani ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya sasa hivi unayafanya?
Kwanza ni uzoefu. Uzoefu wa kuendesha mradi wa milioni 52 sio rahisi. Kwa hiyo hilo ni kubwa kwangu kama fundi. Ni fundi wa muda lakini sijawahi kuendesha kazi yenye mtaji mkubwa kama hii. Kwa hilo la kwanza. La pili ni namna ya kuunganisha vijana wenzangu katika kupata ajira. Kwa hiyo tumetengeneza vijana wengi, kuna watu wa msasa, kuna watu wa mbao, kuna watu wa hardware, kuna watu, yani watu ni wengi.
Mwenyekiti wa UVCCM wilaya ya Arusha, Saiplan Ramsey, amefika kutembelea mradi huo unaoendeshwa na vijana zaidi ya 100 na amewataka vijana wote wilayani humo kujitokeza kujitolea katika shughuli za kujenga nchi yao, jambo ambalo litawasaidia kujifungulia fursa mbalimbali pindi zinapojitokeza.
Na mimi leo nimefika hapa kuja kujionea namna uzalendo ulivyozaa ajira katika jiji letu la Arusha na katika kata ya Sinoni. Waliojitoa kizalendo walivyotengeneza mradi wa zaidi ya milioni 50 waliopewa na halmashauri ya jiji la Arusha ikiongozwa na mkurugenzi Dr. John Pima. Kwanza kabisa niwapongeze vijana wenzangu Umoja wa Mafundi ambao walijitolea kufanya marekebisho ya viti, meza na madawati katika shule za sekondari na msingi katika kata ya Sinoni, shule za serikali. Walifanya kazi ile, tulikuwa tukiwapa moyo washime, tulikuwa tukiwatia moyo, na ni vijana kwa kweli, kazi ya uzalendo hawakuwahi kuomba hata nauli ya kufika katika shule hizo. Sisi Chama cha Mapinduzi sasa hivi hatuko katika kuahidi, tuko katika kutekeleza. Na tumeona kwenye ilani yetu tulisema tutazalisha ajira, na kikubwa kabisa ni mshukuru mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima kugusa hizi kizazi ambacho ni kizazi kijacho, lakini pia kuigusa ilani moja kwa moja kwenda kuajiri vijana hawa moja kwa moja, kuwapa mradi wa madawati 800 ambao unagharimu zaidi ya milioni 50 na zaidi, na pia amewaambia tenda zingine pia atawapa. Lakini vijana hawa kwa uzalendo ule ule wamechukua vijana wengine wenye maarifa na wasio na maarifa, wanapatia maarifa hapa hapa zaidi ya 50 kuajiri vijana hawa. Mimi kwangu kama mwenyekiti wa vijana nasema ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jiji la Arusha imeguswa vizuri na mkurugenzi wetu. Ukigusa kundi la vijana umegusa taifa la kesho na la leo. Lakini kwa sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema Umoja wa Vijana ndiyo viongozi wa sasa Kesho na baadaye. Lakini umoja wa vijana ndio walinzi wa viongozi, ndio walinzi wa mali ya chama, ndio walinzi wa taifa hili. Umegusa walinzi hawa, umewatuliza, wamepata ajira, ulinzi wao utakuwa imara na shupavu. Umegusa kizazi hichi hapa, malalamiko mitandaoni na mitaani itaisha. Nataka nikwambie Dr. Pima, ulichokifanya endeleza kufanya kwa kata zingine zote 25. Vijana wenye weledi, wenye maarifa waguse. Usisahau hili kundi ni kundi muhimu sana.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.